Are you single?
I'm not single.
Mbona unaniambia you don't date men na unaniambia you not single? How?
'Cause na date dem mwenzangu.
Hello?
Yeah, na date dem mwenzangu.
Like seriously?
Yeah.
Oh my God.
Kama kuna mtu labda ataudhika ama aboeka ni hiyo story, sio ni shauri yake. Me as long as that's my life.
Like Hello, hello guys, welcome to Davido KE TV, na kama ni mgeni kwenye hii channel jamani, make sure una subscribe, like, comment and share the video. So leo niko na dem fulani hapa hivi, nataka tupige na hii story kidogo, tujue itakuwaje. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa, labda we.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Unaitwa Mary.
Yeah.
Mary, niko na maswali kidogo. Sasa sijui kama utaniruhusu, labda nitakuja kuingilia na sijui. Uko na chali?
Sina chali.
Una chali mbona?
I don't date men.
How?
Sababu like nimepitia changamoto mingi in dating men, so that's why niliweka break, sitaki kudate men tena.
Unajua sasa hii kwa umri uko nao inafaa hata ukue, unajua venye umejipanga na familia yako. Unajua, you know?
Hai, umri yangu hiyo si shida. Naweza oleka nikitaka, naweza pia acha. Like uamuzi ni wangu, ni mimi naamua.
So umeniambia you don't date men. Are you single?
I'm not single.
Mbona unaniambia you don't date men na unaniambia you not single? How?
'Cause na date dem mwenzangu.
Hello?
Yeah, na date dem mwenzangu.
Like seriously?
Yeah.
Oh my God. So you don't date men, you just date your fellow female.
Yeah, niliamua tu ni date my fellow lady.
Ah. Na uone kama hiyo iko na aibu sana kwa society juu hiyo maneno haifai kuwa kwa society sasa hivi.
Hai, mimi hakuna aibu naona, like mi si feel shy of cause hata niko proud na yeye. Hakuna kitu naogopa na hakuna mtu naogopa.
Unampenda?
Eh, nampenda tena sana.
Lakini sasa itakuwaje uko na una date dem mwenzako? Hiyo ni poa kweli?
According to me niko poa, niko poa kabisa.
Ah, and you are just comfortable with it.
Yeah, niko comfortable kabisa, like sioni anything yenye itanifanya nikwazike ama nishtuke, hakuna.
Na sasa ukitembea huko nje, huwa unaona kama unaonyesha picha mzuri kweli?
Ai, mimi I don't care. Kama kuna mtu labda ataudhika ama aboeka ni hiyo story, sio ni shauri yake. Me as long as that's my life.
Lakini siko na marafiki
Yeah, niko na marafiki.
wanajua hiyo story,
Of course, yeah, wanajua.
wanajua na bado mko tu nao vizuri, ama labda wamekutenga, wamejitenga. Unajua watu wakishajua labda huyu mtu hayuko straight, unafika mahali unatengwa.
Mi mtu akifeel like kujitenga yeye ajitoe tu. Mimi hiyo si shida yangu. Pia ukifeel kuwa karibu na mimi tu, tuendelee na urafiki, it's okay.
We?
I don't force.
So wewe hutaki kuwa na mtoto sasa hivi karibuni juu sasa mtoto msichana atakuzalisha kivipi?
Sasa hii mtoto hapana, na hii uchumi bado.
Wewe hutaki mtoto?
Asi sahi.
So inamaanisha utakuja kudate baadaye mwanaume.
Hiyo ni baadaye baadaye kabisa, baadaye.
Sasa hiyo wakati ndo utakuwa umeheal.
Eh, nitakuwa nisha heal. Lakini saa hizi
Na sasa hiyo story nikuulize, ni wazazi wako wanajua hiyo story?
Wazazi wangu hiyo story hawajui. Ya, hawajui.
Na bado umewaficha, hutaki wajue?
Eh, sitaki wajue saa hii kwanza.
So unaona sasa the reason hutaki wajue ni juu ya ile kitu nafanya si kitu mzuri.
Hiyo ni kwa wazazi wangu, but hao watu wengine hao siwajue tu.
Juu example sasa mi niko na dem sahii, lazima nitafanyia what we call introduction kwa wazazi, niseme "Mam ama dad, niko na huyu msichana na tumependana sana, hata tunataka tuoane, mnamuona aje?" So wewe una mtu mwenye unaweza peleka mbele ya wazazi ukasema tunapendana na huyu, juu itakuwa picha mbaya sana ukipeleka kwa wazazi msichana mwenzako ati unasema mnapendana.
Azi sahi kuoleka bado sijafikiria, na pia kumpeleka bado sijafikiria, like hizo stori za kuoleka nini nini bado sijapanga. Hizo haziko in mind.
So unajua sasa kwa mkipendana na chali kuna vitu zenye anaweza kusaidia, labda anaweza kuwa supportive, unaona? So ule demu yako anakusaidia kivipi?
Ai, demu yangu ananisaidia sana.
Anakusaidia kivipi kwani?
Like hizi tu needs za dem.
Kama kusonga nguo nini nini, kuwa na pocket money yako, like ananisaidia hapo naye siwezi sema ati anisaidia ama nini nini, like she really does her best.
Na kwani yako wapi?
Ayuko for now, alienda job.
Anafanya kazi. Na wewe mbona kwani wewe uendi kazi?
Mi siendi job, mi ni housewife. Nabaki nikifanya shughuli za nyumba.
Sasa anakuleteanga kila kitu, anakuprovidea.
Yeah, ananipea kila kitu yenye nataka, hata nikimuitisha nini ananipea. Like she's willing to do anything for me. She's there for me always.
Unajua sasa mi walai ingekuwa example sasa ni mimi ningekuwa na date ama ati na date ama gay. Singekuwa na nguvu hata za kuambia mtu ama gay. Sasa sijui wewe umetoa wapi hizo nguvu za kutuambia wewe ni lele. Ama una date dem mwenzako.
Like niko proud, mi hakuna kitu naogopa na hakuna mtu naogopa. I'm proud kabisa. Hadi si utembea, tunaenda popote penye tunataka, si uenda. Like siogopi chochote na siogopi yeyote.
Juu nakumbuka nikikwambia mapema pale mwanzoni nitakuuliza maswali kadhaa na isije ikaleta shida. Juu najua uko kwa kamera na hizi vitu zote unaongea mbele ya kamera na record. Sasa labda naweza kuwa na kuchomea picha mahali na itakuwa vizuri.
No, haunichomei mahali popote. Huyo ni mimi niliamua hiyo uamuzi because after nilikuwa heartbroken nikaona hapana. Acha ni make decision yenye mimi mwenyewe itani satisfy. So hiyo decision mimi mwenyewe according to me ilini satisfy, of which sioni mwenye anakwazika. Labda kama kuna mwenye anakwazika hiyo ni shauri yake.
So wewe unasema wacha tu waseme.
Acha tu aseme, hiyo ni yao, mimi hiyo hainijalishi wala hainihusu.
Sasa mko na mipango gani sasa nyinyi?
Tuko na
Mipango sasa, mipango yenu. Unajua sasa for example sasa hivi ingekuwa na date dem fulani na niko na future plans, maybe tutakuja kuoana wakati fulani. Wewe sasa uko na mipango gani? Mko na mipango gani sasa na huyo dem wako?
Bado hatujakaa chini tukaongea because hatujakaa for long kwa relationship. Yeah, hatujakaa for long. Yeah.
So hii relationship yenu haijasonga sana. So inamaanisha kukuwa na chali haijakuwa muda mrefu sana ukiwa na machali ama wewe chali.
Niki heartbreakiwa nilikuja nikakaa single kwanza. Nikaona kuliko nijirudishe kwa stress tena, hebu nijaribu huku kwingine. Yeah.
So hutaki mambo ya kusumbuana na mtu nini nini?
Sitaki kusumbuana.
Kwani wale wajamaa ulikuwa una date kwani walikuwa na kazi? Hawakuwa supportive ama hawakuwa na provide?
Yeah, kuna wengine hawako wana provide, like kuna wengine mtu anakutegemea, anataka wewe ndio msupport. Unaona? Haya, kuna wengine nao like wako tu after using you na wakuachanishe hapo. Of which nilikaa nikaona hapana, hii ni kujiwaste.
Sasa unaona aje nikikutafutia chali ama mimi hata pia mimi naweza kwa chali yako?
Sasa hii machali hapana. Sasa hii sitaki story za kudate na machali.
Unajua si vizuri sana ukiendelea na hiyo mwenendo, si vizuri sana.
Kwangu mimi niko poa. Kwangu mimi niko poa nayo.
Sasa ukifanya hivyo na labda watoto wako watakuja kupigiwa story baadaye ati mamaka alikuanga na hii tabia, hii tabia, hii tabia. Utaona ni kama kitu mzuri kweli?
Hizo ni vitu za kitambo, hata wakaambiwa mimi sio ni shauri yao, si bora nilishachana nazo. Like sitafika time nitachoka nazo niachane nazo.
So unasema hata saa hii kila kitu yenye unafanya watoto hakuna mtoto mwenye ajui. Unajaribu kumaanisha hivyo?
Wako wenye wanajua, but watoto wangu bado.
Lakini mimi nitakupa ushauri mmoja. Labda kama hujapata ule mtu mwenye anakupenda kabisa, labda uniambie pia mimi nikusaidie kutafuta mtu.
Si sahi, sahi kutafuta chali si sahi.
Hataki kabisa.
Sitaki sahi.
Unajua si vizuri. Sasa mimi kwanza huyo chali yako, yani huyo demu mwenye unasema anakaa chali yako. So, wacha nimuite kama chali yako. Ule demu ningependa sana kumuona, kwani anakaa aje mwenye pia yani yeye hawezi kutafuta chali mpaka to an extent that pia yeye anaweza kwa anataka kuact kama chali. Nataka kumuona. So umeniambia anapatikananga mara mingi siku gani ama anakuanga siku gani?
Like anakuwaga off on Sundays peke yake. So Siku zingine ye huenda job.
Hizo siku zingine anakuanga kazi.
Like kama unataka kumuona, it's better nitakupea namba. Then siku hiyo Sunday akikuwa nitakupigia ukuje umuone.
Na hata ogopa labda tumefanya makosa sana tumerecord hii story.
Unajua anaweza leta shida.
Zi ana shida, yeye ana shida kabisa. Ako poa tu.
Mtu anakaa understanding. Sasa unajua haiwezi kuwa understanding na alafu baada atakuwa hizi vitu tumeexpose.
No, she's understanding.
Juu kuna vitu zingine unaweza expose na kuna vitu zingine haufai kuexpose. Unaona kama hizi vitu zenu si vitu za kuexpose rahisi rahisi. Juu hizi vitu ni mbaya, hii ni tabia mbaya. Unaona?
Yeye ashtuki. Ashtuki hata hii mshtui kabisa. Hata akaona kwa kamera yeye ana shida.
So hata tuseme sasa afadhali wewe unakaa unaogopa ogopa. Sasa yeye ndiye hawezi shtuka kabisa.
Yeye ashtuki na hakuna mtu anaogopa, like sio ni maisha yake. Kila mtu na maisha yake.
We, ala. Hapa ni kunoma. Basi kitu tutafanya, wote niachie namba yake. Nione kama nitamtafuta Sunday. Tuone kama tutamfanyia interview kidogo. Tujue the reason behind, yani kuamua pia juu at least wewe uliniambia, wewe umeniambia hutaki mambo ya machali juu uliharibikiwa nini nini nini. Sasa pia wewe nataka kumuuliza ni nini sababu kabisa yenye nafanya. Na nitawaita nyinyi wote wawili pamoja. Au sio?
Ni sawa tu, wewe ukipata nafasi wewe tutafute, si tuko tu. But iko na Sunday siku hajaenda job. But hizo siku zingine yeye huenda job. So like ukiwa na nafasi tu utanipigia, then tutaona venye tutakutana. Yeah.
We bala wadau hapa mambo hata mi hata nimeshangaa sana. Itakuwaje demu ana date na demu wenzake? So, unaona hiyo kitu ni mbaya sana.